Mungu kuna kitu ameweka ndani yako ambacho ili kampuni fulani ikae vizuri lazima uwepo. Ili kanisa fulani likae vizuri lazima wewe uwepo. Ili familia fulani ikae vizuri lazima uwepo. Kuna mahali uwepo wako ukikosekana mambo hayawezi kukaa vizuri. Kuna mahali ambapo ukikosekana mambo hayakai vizuri. Kuna mahali nikiwepo mambo yatakaa vizuri. Kuna mahali nisipokuwepo mambo hayatakaa vizuri. Sio kwamba wengine hawana thamani, hawana akili, wana akili, wana thamani, wana nguvu, wana bidii, lakini kila mmoja wetu ana kitu ambacho mwingine hana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni nani? Mfano hapa kanisani, wewe ni nani? Mungu amekuweka kuwa nani kwenye nyumba yake? Wewe ni mtu wa kujaza kiti. Mchungaji Nabii Joe aone kwamba ulikuja, asikufuatilie. Lakini unakuja, upo hapa kwa sababu gani? Kazi yako ni nini? Muulize mwenzako tena pole pole, kazi yako huwa ni nini hapa?
Kazi yako huwa ni nini hapa?
Wewe unafanyaga nini? Kwa sababu hata hicho kitu ulichokalia ulikuta kimefutwa. Maji yaliyomwaga huku ndani umekuta yalimwagwa. Usafi uliofanyika hapa umekuta wamefanya. Kuna sababu ya Mungu kukuleta hapa. Kuna zaidi ya hivyo ulivyo sasa, unapaswa kufungua macho na kujua why Mungu akanileta Soul Healing. Bwana Yesu asifiwe. Bado nimeokoka. Bado naongea ukweli au nimeanza kutoka nje?
Hapana.
Nimekunyokea sana. Nimekunyokea sana. Nimeanza kukosea, nimeanza kuharibu.
Hapana.
Nimeanza kuharibu.
Hapana.
Kazi yako ni nini? Wewe kazi yako ni nini? Kwa sababu kuna wengine Mungu anawapeleka mahali anakuwa ameweka roho ya maombi kwa ajili ya kubeba mazingira kwa maombi.